Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1953 na kufariki dunia mapema leo Februari 10 mwaka 2024. Mpaka anafariki ametimiza umri wa miaka 71 kasoro miezi 6. Edward Ngoyai Lowassa ni mtoto wa nne. Elimu ya msingi aliipata katika shule ya msingi ya Monduli mnamo mwaka 1961. Lowassa aliweza kuwa kiongozi wa bendi ya shule ya Monduli. Elimu yake ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari ya Arusha mnamo mwaka 1968 hadi mwaka 1971. Elimu yake ya A alipata katika shule ya sekondari ya Mirambo mnamo mwaka 1972 hadi mwaka 1973, ambapo alisomea Advanced Certificate of Secondary Education Examination. Lowassa alipata shahada yake ya kwanza ya BA Fine and Performing Arts mnamo mwaka 1977 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akiwa chuoni hapo alikutana na Jakaya Mrisho Kikwete. Mnamo mwaka 1978 aliandikishwa jeshini na akapigana vita vya Kagera, vita ambayo ilikuwa kati ya Tanzania na Uganda. Mwaka 1984 Lowassa alipata mafunzo ya maendeleo kutoka katika chuo kikuu cha Bath nchini Uingereza. Lowassa pia aliwahi kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu wakati wa utawala wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Mwaka 1995 alitaka kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo alianguliwa katika hatua za awali kabisa na aliyekuwa rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kigezo cha kwamba Lowassa hakuwa nyenzo sahihi kugombea kwa wakati huo. Lowassa alibaki na cheo chake cha ubunge na kuwa mtetezi mkubwa wa bunge mwaka 1997. Kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, Lowassa aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na umaskini. Lowassa pia aliteuliwa kuwa waziri wa maji na mifugo, ambapo kwa kipindi hiki alichapa kazi sana. Mnamo mwaka 2005 Lowassa hakugombea kabisa, bali aliamua kuwa mwanaharakati mkuu wa rafiki yake wa siku nyingi Jakaya Mrisho Kikwete. Katika harakati zake za kuwania kiti cha urais, Kikwete alishinda urais kwa asilimia 82 ya kura zote. Rais Kikwete alimteua Lowassa kuwa waziri mkuu tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2005, ambapo bunge lilithibitisha uteuzi huo kwa kura 312 za ndio. Lakini tarehe 30 mwezi wa 12 Lowassa aliapishwa. Mnamo Februari 7 mwaka 2008 Lowassa alilazimika kujiuzulu mara baada ya kujihusisha na kashfa ya ufisadi wa mkataba wa Richmond Energy. Hii ilifuatia ripoti ya kamati teule ya bunge kuhusu mkataba wa kufua umeme wa dharura kati ya kampuni ya ugavi wa umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Marekani iliyopewa jina la Richmond Development Company LCCC ya Houston, Texas. Kamati hiyo iliundwa na watu watano ikiongozwa na mbunge wa Kyela Dr. Harrison Mwakyembe. Ilibaini kuwa mkataba huo ulifungwa kiudanganyifu. Kampuni ya Richmond ilipewa ukandarasi wa kufua umeme wa megawati 1000 za umeme kila siku baada ya ukame wa umeme mwaka 2006. Cha ajabu, jenereta za Richmond zilichelewa kufika na kufanya kazi kama ilivyotarajiwa, licha ya serikali kulipa pesa nyingi kiasi cha dola 100,000 sawa na milioni 252 kwa siku. Hapo ndipo ofisi ya Lowassa iliposhawishi serikali uamuzi wa kuongeza mkataba licha ya ushauri wa TANESCO kinyume chake. Mawaziri wengine wa baraza la mawaziri waliokuwa wameshikilia wizara ya nishati, Dr. Ibrahim Msabaha na Nazri Karamagi, walilazimika kujiuzulu. Mnamo mwaka 1995 Lowassa alikuwa miongoni mwa watu 15 waliokuwa wanawania urais kwa tiketi ya CCM, lakini Alizuiwa na rais mstaafu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lowassa aliondolewa katika kinyang'anyiro cha ndani ya chama na mwisho akashinda Benjamin William Mkapa ambaye ndiye alishinda urais na kuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu mnamo mwishoni mwa mwaka 1980, Lowassa alishika nyadhifa mbalimbali serikalini. Mwaka 1989 mpaka mwaka 1990 alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha. Mwaka 1990 mpaka mwaka 1993 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, mahakama na bunge. Mwaka 1993 mpaka mwaka 1995 alikuwa waziri wa ardhi, maendeleo ya makazi. Mwaka 1997 mpaka mwaka 2000 alikuwa waziri wa nchi, mazingira na umaskini, ofisi ya makamu wa rais. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 alikuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo. Mwaka 1990 mpaka mwaka 2015 alikuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Mnamo mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 Lowassa alikuwa waziri mkuu. Mwaka 2015 Lowassa aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais kwa tiketi ya CCM bila mafanikio. Ndipo akaamua kuhama chama na kujiunga na Chadema ambapo nako huko hakufanikiwa. Ndipo mnamo mwaka 2019 Lowassa alitangaza kurejea CCM na kupokelewa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho hayati Dr. John Pombe Magufuli katika ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Baadaye Lowassa alishazushiwa kashfa nyingi, taarifa zikawa nyingi mitandaoni ya kwamba amefariki, lakini taarifa hizo hazikuwa na ukweli wowote. Ni mpaka pale wakati wa Mungu ulipofika mapema hii leo Februari 10 mwaka 2024 Lowassa ameaga dunia. Taarifa za kifo chake zimetangazwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa jijini Arusha. Mpango ameeleza kuwa Edward Lowassa amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya JKCI jijini Dar es Salaam, ambapo sababu za kifo chake ni ugonjwa wa kujikunja kwa utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Edward Lowassa ameugua kwa kipindi kirefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka kifo kinamkuta leo tarehe 10 Februari mwaka 2025. Mungu alitoa na Mungu ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Ili usipitwe na taarifa nyingi zinazohusu msiba wa Edward Lowassa, kuanzia mazishi, ni wapi atazikwa na mengine mengi, na kuomba usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Upande wa kulia chini ya video hii utaona kengele cheusi, utabonyeza pia. Kengele hicho kitakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila matukio tutakayokuwa tunakurushia. Ndugu mtazamaji, niliyekuletea taarifa hii ni mimi Gwiji la Vipaji.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.